Mimi kwa majina naitwa Shadrack Otieno Ominde, na unavyojua Shadrack na Meshach na Abednego walitoka kwenye tundu la maji.
Naam.
Sasa hii kwenye tundu la maji ndio naenda kutokea this time Kaloleni Ward, juu tuko watu 16. Hapo ndo nitatokea na watashangaa nikitangazwa mshindi. Juu mimi najua na mimi naomba na nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Sasa vile naendelea kusema, nimesimama Kaloleni Ward kama MCA na chama naitwa PA. Na nina imani juu mimi ni mtu napenda kuomba Mungu. Mimi ndo nitaivuka msindi pale. Na sana sana nasema Mungu akitujalia tuwe wazima, naomba watu wa Kaloleni Ward wanipatie kura kama vile wanataka kunituma katika county assembly, wanitume niwaletee mambo mazuri ile hawajawahi jua, hata hawajawahi sikia.
Lazima.
Mimi ndo nitawaletea mambo hawajawahi jua. Juu hao viongozi wote wamekaa, hawa ni watu walafi, anayojali, hawajali watu wengine, ni watu wanajijali peke yao.
Peke yao.
Kwa hivyo utapata hata sasa hivi wagombea wengine wale sasa wanakuja Kaloleni Ward wanataka hii kiti, ni watu walikuwa wanatudhulumu wakati tulikuwa tunapigania samba pale ile inaitwa BATA, ile tulikuwa tunataka kunyang'anywa. Hawa ndio walikuwa wanatuletea mpaka mapolisi, walikuwa wanakuja mpaka na OCS pale, wakajaribu kujenga nyumba pale kwa ile samba yetu. Kwa hivyo mimi ni one of the affected people walikuwa wanataka kutolewa katika ile samba ya Msambweni, Msambweni pale. Kwa hivyo sasa hii sijui anataka nini juu pale pale wale walikuwa wanataka watoke. Tungetoka angekuja kuongoza nani?
Ni kweli.
Kama sisi ndio tulikuwa tunataka kutuame kwa ile samba pale, na sisi tena amerudi anaomba kura. Tungetoka angekuja kuomba kura kwa nani? Tunawaambia akuje polepole. Moto yake, chuma yake iko motoni. Na hatapata chochote. Juu tunajua ajenda yake. Ajenda yake kuangamiza watu wa Kaloleni Ward. Tunajua kwa maana wakati alikuwa hataki kiti, alikuwa anakuja na polisi tutolewe.
Nani huyo sasa anafanya hivyo?
Sitaki kuita jina yake, lakini anajijua mali yuko.
Ni yule yako kwa kiti sasa hivi?
Ni yule anataka kiti saa hii. Alikuwa anakuja na OCS, anataka tupigwe, tutolewe pale ndio ile muhindi apate ile samba. Unaona? Na watu wa Kaloleni wana Msambweni wanamjua. Na mimi nataka hii mtu mtume nyumbani. Hata angalau angepata kura moja peke yake yake. Kumbuka mtu anataka kutoa mali unaizi, then baadaye akuja anataka kuomba kura pale. Kama angetutoa, je, nani angempigia kura? Yeye peke yake kura yake ilikuwa pale. Kwa hivyo ndugu yangu, sitaki kutaja jina lako, unajijua. Ulitudhulumu, ulituangamiza, lakini Mungu akasimama na sisi. Badala uombe kura Kaloleni Bololo Ward. Juu ulikuwa unajua ukae Msambweni. Sasa unakuja Msambweni, Kaloleni, unataka kura yetu. Tunakuomba kuja polepole. Hakuna mtu ajui dhuluma ulitufanyia. Kaa hapo hapo.
Na ili watu wasichanganyikiwe, pengine wajiulize ni nani, unaweza ukagusia ni nani huyu, pengine si lazima majina, lakini kuna vile unaweza ukagusia wakaelewa unasema juu ya nini, kwa sababu wewe kama mtu wa Msambweni, Kaloleni Ward, kuna wakazi wengi ambao unazungumzia wakupatie kura.
Yes. Yes. Mimi kile naongea wanajua. Juu wakati huyo jamaa alikuja na maskari, watu wa Msambweni, mnajua nani alikuja pale Msambweni pale juu ile BATA akakuja na OCS kuja kupiga vijana na akajaribu kujenga nyumba pale. Mnaelewa, sitaki kutaja jina lake. Na mnamjua. Na amerudi tena anataka kura Kaloleni Ward. Na alikuja kutudhulumu. Please, sitaki kutaja jina, anajijua. Naomba watu wa Msambweni na Kaloleni, huyu jamaa mkimpatia ile kura bado atatuangamisha pale Msambweni. Na hiyo ndio ajenda yake. Hakuna ajenda nyingine. Anataka kuja saidia yule ndugu yake.
Mnamjua.
Asante sana. Asante na wenyeji wa Kaloleni, ni matumaini yangu kwamba ujumbe huu umewafikia, na anavyozungumza kwa mafumbo pia anadai nyinyi mnaelewa ni nini anasema.
Yes.
Na hadi wakati mwingine tusubiri wakati wa kura, ni miezi miwili mitatu hivi tuende kwa debe, na kura yako na ya mwenzako ndio itakayeamua ni nani atawaongoza, ni Shadrack hapa ama ni mwingine.
Lakini nawaomba wanipigie.
Hadi wakati mwingine. Naam.
Nawaomba wanipigie kura juu mimi najua shida yao, na tulipitia hiyo shida pamoja na hawa mpaka sasa tuko hapa, na wakanisukuma niende nitafute uongozi.
Naam. Naam. Hadi wakati mwingine, wenyeji wa Kaloleni, hatuna la ziada, ila nawatakia kila la heri tukisubiri uchaguzi, na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana ndugu yangu.
Asante kabisa.
Asante. Asante.